Ponya mioyo ya watoto wako tena kwa mara nyingine. Kila aliyefika hapa aisikie sauti yako, lakini asije akaondoka kama alivyokuja, apate kitu cha kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Hatari ya kumwacha Bwana. Hatari ya kumwacha Bwana. Tuliangalia kwamba unaweza ukaongozwa na Roho wa Mungu na tukaona jinsi gani unaweza kumhuzunisha, unaweza kumzimisha, lakini pale ambapo umeamua kumfukuza mbali kabisa, ukaamua kumwacha Bwana, kuna matokeo yake ambayo yanatokea. Labda niweke hivi, Mungu hana mpango wa kumwacha mtu, ila mtu ndiye anayemwacha Bwana. Yeye anaendelea kukuvuta kila wakati. Upendo wa agape ni zaidi ya lugha ya kibinadamu inavyoweza kuelezea. Atatumia kila aina ya njia ili tu akurudishe. Ni upendo ambao hauwezi kupimika, hatuwezi kuuelezea. Kuna watu ambao huenda tunadhani ya kwamba wamekataliwa, lakini Mungu akiulizwa anasema bado ninawavuta kwa kamba za pendo. Agape ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe, bado anakuvuta tu. Ni hatari gani ambayo inaweza kutokea pale ambapo mtu anapomwacha Bwana? Unapochukua kikombe tupu au chupa tupu, kwa mtu wa kawaida anaweza akasema ile chupa iko tupu, lakini kwa mtu wa fizikia anasema chupa haiwezi kuwa tupu. Kama haina kimiminika itakuwa na hewa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Chupa, hakuna chupa tupu, haipo duniani. Ila kwa mtu wa kawaida atasema hii chupa iko tupu, kikombe kiko tupu. Ukifanya hivi kikombe unaona kabisa hakina chochote, maji ya mwagiki, kiko tupu. Lakini mtu yeyote wa fizikia yeye akiangalia atakwambia kama hakina kimiminika basi kina hewa, kwa hiyo hakiwezi kuwa tupu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila kuongozwa na roho fulani. Hiyo haiwezekani kabisa. Lazima kuna kitu ambacho kitakuongoza, kuna roho ambayo itakuongoza. Na nini hatari ya kumkataa Bwana katika maisha yako? Ndugu zangu, kwa wale ambao sio wageni katika mafundisho ambayo nimekuwa nikirudia mara kadhaa, mtakuwa mmesikia nikisema hivi. Hata kama upo kwenye dhambi kiasi gani, hakuna mtu ambaye atakuja kukuvuta akutoe huko, ni uamuzi wako. Lakini zingatia hii, usiwe mjinga kupitiliza ukamwacha Bwana. Haleluya. Usije ukawa mjinga kupitiliza ukamwacha Bwana. Ni hatari kubwa kumwacha Bwana. Na mwanadamu yeyote asije akakukasirisha ukamwacha Bwana. Na kanisa la Mungu halimilikiwi na mchungaji, halimilikiwi na mzee wa kanisa, linamilikiwa na Bwana mwenyewe. Amelinunua kwa damu yake. Hakuna pasta aliyekufa kwa ajili ya mtu. Na hili kufundishe, hakuna mtu wa kukutoa kanisani. Haleluya. Mmoja akasema, sasa mimi nimefuta ushirika, siingilii mambo ya baraza la kanisa, siingilii hata siku moja. Ila ninajua jambo moja, kuna watu waliofuta ushirika hapa, lakini wameandikwa bado mbinguni. Hiyo iko wazi kabisa. Kwa hiyo hiyo isikufanye useme sitaenda kanisani, sitatoa sadaka. Achana na hayo mambo. Njoo kanisani, toa sadaka. Ukisikia vitu wanasema tufanye, na wewe fanya. Usijisikie duni. Shetani ana mpango mkubwa sana wa kukutoa nje, maana anajua ukitoka nje ndipo atakuweza. Andiko hili litafute kwa muda wako, linasema mwizi haji ila avunje, na kuiba na kuua. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ndani ya eneo lake, shetani hawezi kukuua. Usidanganyike, haiwezekani. Nimeona watu ambao wamekata tamaa ya kuishi, lakini bado wamemshikilia Yesu.
Na wakainuka tena. Haleluya. Tuliona mfalme Sauli amejazwa roho wa Mungu mpaka nabii anamwambia roho wa Mungu atakuwa ndani yako, utakuwa mtu mwingine. Na ni kweli alivyojazwa roho alikuwa mtu mwingine kabisa. Sauli wakati anaingia madarakani, si kwamba aliingia kizembe, alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa na roho wa Mungu kabisa. Ni sawa na wewe unapobatizwa, roho wa Mungu anashuka, anaingia ndani yako. Siku moja wakati Samueli amewaambia kwamba huyu ndiye mfalme ambaye mnamtaka kama mlivyodai, Bwana amewapa. Mungu hana upendeleo na akamjaza roho wake, japokuwa halikuwa chaguo la Mungu, lakini akamjaza roho wake, akawa na nguvu. Watu hawakumkubali wote. Ndio nilishangaa sana hii, hakukubalika. Kwa mara ya kwanza watu walimkataa hadi vita ilipotokea. Vita ilipotokea, kuna kundi la maadui wa Israeli wakaja akawaambia, leteni mtu yeyote ambaye mnaye aje tupigane. Wakati hawajajibu sawasawa, wale mabwana wakaanza kusarenda wa upande wa Israeli, wakamwambia tusipigane jamani, tunawaomba kama mnahitaji tuweze kuwa watumwa wenu, tutakuwa watumwa wenu. Maadui zao wakajibu wakasema, hatukubali kwamba tu muweze kuwa watumwa wetu, ila sharti moja, mtakapokubali ya kwamba kila mwanaume wa kwenu. Likatuma ujumbe kwa makabila mengine, likatuma taarifa. Biblia inasema wakati ule ndipo Sauli akajitokeza. Alipojitokeza pale pale roho wa Bwana akaingia ndani yake. Haleluya. Anasema akawa na nguvu isiyo ya kawaida, akachukua ng'ombe akamkatakata vipande, akamwambia kila moja peleka kwenye kabila la Israeli. Akapeleka, akasema mwanaume yeyote ambaye hatatoka leo kwenda kupigana, familia yake itafanywa kama huyu ng'ombe. Unakaa ndani. Wakatoka wote. Wakati ule akawapiga maadui wa Israeli. Alivyowapiga akamaliza, kuna watu wakaja wakamwambia Samueli nabii, kuna watu tuliwasikia wakipinga huyu jamaa asiwe mfalme, walete tuwaue. Baada ya vita kuisha. Alafu Sauli akajibu, alikuwa na roho nzuri na yeye, akasema la, leo hata uawa Mwisraeli hata huyu. Nisikilize vizuri. Mambo yako yakiwa mazuri ndipo watu wanaanza kujifungamanisha na wewe. Mtoto wa mjomba huyu. Sawa sawa, eh? Yaani baba yake huyu, huyo mama anayemzaa huyu, na bibi ambaye ndiye sana mzaa mama sasa. Isubirie tu hiyo connection yake sasa. Babu yao tumbo. Sasa we mbane, kwa unamuita nani? Sasa kama sio mjomba atakuwa baba mdogo. Nyie mnaelewa wakati ule hata wewe unayenitazama, wakati maisha yako yakiwa ya kawaida sana, hakuna ndugu hata anayekupigia simu. Hawakujali. Leo wana connection za kutosha. Wakwetu huyu, wakwetu, wakwetu, wakwetu. Mlikuwa wapi? Mungu atusaidie sana. Sauli alianza vizuri, kama vile Wakristo wengi wanaanza vizuri. Wanaanza vizuri, naye akaanza vizuri. Akawa anasikiliza sauti ya Mungu vile vile. Lakini hapo katikati akaanza kufuata umati wa watu wanavyotaka badala ya Mungu anavyotaka. Kosa likaanzia hapo. Mungu anamwambia fanya hivi, yeye anasema watu wamesema hivi. Na akaanza kwa siku moja wakati wa kutoa wanatafuta upatanisho. Wale jamaa walikuwa kabla hawajaenda vitani wanatafuta upatanisho na Mungu. Wakiona vita imekuwa ni kubwa, tafuta upatanisho na Mungu. Walikuwa na staili hizo. Na Daudi alikuwa naye hivyo hivyo. Kuna sadaka wanatoa sadaka za amani. Wanafanya hivyo. Na kuna baadhi ya watu mpaka leo wanafanya hivyo tena. Na siwaingilii imani yao. Siwezi kuingilia imani yako. Lakini kuna watu ambao nawajua kabisa hawezi kuanzisha biashara mpya kabla ya kutoa sadaka ya kumwambia Mungu nafungamana na wewe. Wako kwa namna hiyo. Akaitwa Samueli aje kwa ajili ya sadaka. Samueli akachelewa. Watu wakamwambia Sauli, unajua watu wanaweza kukupa kichwa eh? Jazwa kichwa kinakuwa kikubwa kabisa. Wakaambia hata wewe una mafuta bwana. Na wewe ulipakwa mafuta. Toa kafara. Wakati maandiko yanasema anayeruhusiwa kutoa kafara ni kuhani peke yake.
Hata wewe unayo, amechelewa, tunawahi bwana. Watu wakampamp na yeye akasikia ile anataka kutoa kafara tu, jamaa anaingia. Na kumbe Mungu alishamwambia Samueli, huyu jamaa mimi simpendi kwa sababu kila nikimwelekeza hafanyi. Shida yake iko hapo tu. Siku nyingine akaambiwa muue, muende mkaue, ua kila mtu na Agagi mfalme na kondoo, teketeza kila kitu. Jamaa kufika watu wakamwambia, sasa sikiliza, siku zote wafalme wakishinda wanaenda na mfalme aliyemteka nyara. Huo ndio ujiko. Watu watajuaje kwamba unajua kupigana? Beba. Na mimi ninawaambieni, inapokuja kwenye mambo ya Mungu, hatufanyi kazi kwa kutafuta sifa za watu. Fanya kazi ya Mungu kama ibada kwa Mungu wako. Hiyo ina thawabu. Jamaa akakosea. Alipokosea mambo yakaenda vibaya. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu la 14. Na hii ndio na baadhi yetu hapa. Huenda Mungu anasema na wewe kupitia somo hili ili urekebishe jambo fulani katika maisha yako. Samueli wa kwanza 16 fungu la 14.
Nasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
Ndio. Kitu gani kilimwacha Sauli?
Roho ya Bwana.
Roho ya Bwana ikamwacha Sauli, ndio.
Na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Kitu gani kikaingia kwake?
Roho mbaya.
Sasa kuna wengi wanauliza, ina maana Mungu naye anatuma majini? Maana hapo anasema roho mbaya kutoka kwa Mungu, naye siku hizi anatuma majini.
Bwana.
Iko hivi, Waebrania waliamini ya kwamba jambo lolote lile liwe zuri au baya lazima liruhusiwe na Mungu. Kwa hiyo Bwana akaruhusu. Na alipoingia tu akaanza kumhangaisha. Hebu soma fungu la 15.
Anasema, nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Wakamwambiaje? Angalia, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Basi Bwana wetu na utuamuru sisi watumishi wake
Tuamuru sisi watumishi wake.
waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Ndio. Mganga
Basi itakuwa
anatafutwa, mganga ili apunge pepo.
roho ile mbaya kutoka kwa Bwana itakapokujia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Ishia tu hapo. Wakamwangalia mfalme, siku hizi yukoje? Asema hapana, kuna pepo mchafu. Sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yetu vinatakiwa uvitazame katika jicho la kiroho kuliko jicho la kimwili. Kuna baadhi ya mashambulizi ni mashambulizi ya kiroho katika area mbalimbali za maisha. Kwa hiyo Mungu akufungulia macho ndipo uelewe hivi shambulio langu ni la kimwili au ni shambulio la kiroho. Kuna ndoa zinavunjika sio kwa sababu wanapishana kwa migogoro ya kawaida ya kindoa, lakini kwa sababu kuna mashambulio ya kiroho kwenye ndoa. Kuna biashara zinaharibika sio kwa sababu ni mzembe katika biashara au masoko, lakini kuna shambulio la kiroho liko hapo. Kwa mpaka uweze kufunguliwa macho ujue hivi hapa naendaje. Hawa jamaa wakamshauri wakasema, sasa tafute mtu ambaye akusaidie. Mnajua kisa vizuri sana. Wakati roho wa Bwana alivyoondoka kwa Sauli, alienda akaingia kwa Daudi. Na anaingia kwa Daudi, Daudi wakati huo ni kavulana kadogo tu kako hapo. Kwanza kuna mgogoro katika familia yao kati ya mzee Yese na mkewe kuhusu aka jamaa kalikozaliwa. Mzee Yese anauliza, huyu hivi ni mwanangu huyu? Mama anaambia wako wako kabisa. Na Waswahili wanasema anayejua baba wa mtoto ni nani? Wazee mpo? Yaani ukishaambiwa wako wako huyu, kubali. Acha kubisha. Wakalumbana, wakalumbana, akasema sasa mama akapiga akili. Kakikaa hapa, huyu mzee anaweza akapiga rungu siku moja. Nenda huko ukachunge kondoo. Kakaenda kuchunga kondoo. Na Yese bado ana kinyongo kuhusu akajamaa. Na mimi nimejaribu kutafiti kidogo tu kwa kawaida kawaida. Watoto wengi wanaonyanyaswa wanakuja kuwa watu wazuri baadaye. Kako hapo tu kajamaa kanatumwa tu, kaende huko kama dubu akila sawa, kama simba akila sawa. Ndio Yese anakuja na nani, Samueli anauliza, Yese, watoto wako wote wako wapi? Wakaletwa. Kaleta, kila akijaribu kutoa pembe ili ampake mafuta yule mkubwa, Mungu anamwambia sio huyo, sio huyo, sio huyo, mpaka wa mwisho yule ambaye mzee Yese anasema huyu katika watoto wangu naamini huyu ndiye. Angalia hata komwe ndio hili hili. Wa mwisho anasema mzee, nimeshamaliza. Samueli akashtuka, akasema Mungu hawezi kudanganya. Huyu jamaa ananiambia watoto wameisha, lakini Mungu huku ananiambia huyu anayetafutwa bado. Anasema, je, watoto wako wote wako hapa? Hiyo sentence hiyo, wote wako hapa. Maana nyingine na wakufikia. Ndio baadaye anajibu anasema kuna kamoja ila kanachunga nini? Sikia majibu ya mzee, anasema hatutakula na hatutaketi mpaka kajamaa kanakuja. Lugha ya Kiebrania iliyotumika ni hakaton, ni katoto fulani hivi ambako yani ni kile kitoto ambacho unakiita njoo salimie wageni, huku kinachezea nyuzi za nguo. Au unaweza ukashangaa kamedondosha fimbo. Kwa anasema hako kakaletwa. Alisema Bwana akasema ndiye huyu, akamwekea mafuta. Roho wa Bwana akawa ndani yake. Sasa sikiliza. Inawezekana wakati wanajeshi wa Sauli wanafanya mazoezi porini, walikuwa wanasikia kinubi kikipigwa katika pori. Walimjuaje huyu kijana mpaka wamtafute? Maana stori yake tunaisikia hapa tu. Sauli ana pepo, ndipo anasema tutafute mtu, tutafute mtu, kumbe tayari wanamjua. Akasema kuna kajamaa kako, walijuajuaje? Baadhi ya watafiti wa masuala ya kale wanasema Daudi alikuwa na tabia ya sifa akiwa porini, wakati kondoo amekula, ameshiba, ametulia, yeye hushika kinubi chake na kupiga. Na kwa vile alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, kuna askari mmojawapo huenda alipokea uponyaji kwa kupitia kinubi. Haleluya! Ndipo akasema huyu ana roho wa Mungu ndani yake. Usikaone baadaye kanaenda Sauli akiwa amechanganyikiwa, pepo amemkamata kajamaa, kanapiga, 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 pepo anakimbia. Roho wa Mungu anapotoweka katika maisha ya mtu, maisha ya mtu yanaharibika kabisa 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 kabisa. Na wakati mwingine unaweza ukamkumbuka Bwana ukarudi, lakini ukashindwa kudhibiti na kufunga milango iliyosababisha waingie watawale maisha yako. Na watu wanasema, mchungaji, sasa ni milango ipi ambayo nimeifungua kwenye maisha yako? Kuna milango tunayoijua na kuna milango hatuijui. Kwa hiyo mengine tunaishia tu kusema Mungu anajua, lakini milango tunaijua mojawapo ni hii, ni ibada za mizimu za kurithi kutokea kwa wazazi. Kuna nyingine zinaendelea kusumbua. Wewe umempokea Yesu Kristo, lakini hii miungu inahitaji kuabudiwa kwenye ukoo wenu, na ili iweze kuabudiwa, kwa kuwa una DNA ya yule babu aliyetoa kafara ukoo mzima, inaendelea kutesa. Njia ni nini? Inahitaji unavyoteseka urudi kuiabudu. Unapoiabudu umeipatia makazi. Cha kufanya ni nini? Usikubali kumpigia shetani magoti hata kama unaumwa kiasi gani. Usije ukakubali. Endelea kushikilia hapo imani. Na niwaambieni, kuna watu wengine mnanisikiliza, wengine mko hapa. Kuna baadhi yenu ninyi pekee, mtu mmoja tu ndiwe umeandaliwa na Bwana kwa ajili ya kufungua ukoo mzima, na hujijui. Na usije ukadhani ni rahisi ikiwa umefunguliwa wewe ili ukaufungue ukoo mzima wa kwenu. Mashambulizi yako ni makubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Na wengi wanasema mbona nimempokea Yesu lakini bado naona kuna changamoto. Umeonekana we ni askari wa upande mwingine na una silaha nyingi, wanakuogopa. Usije ukasarenda hata siku moja. Endelea kurusha mashambulizi mpaka kieleweke, maana we umeitwa ili uweze kuokoa ukoo. Haleluya! Laiti watoto wa Mungu wangelijua hili, usingelikubali kusarenda hata siku moja, maana ni vita ya kiroho. Mlango wa kwanza ni ibada za miungu mingine katika familia. Mlango wa pili ambao ndio ulimaliza mpaka Sauli, tuangalia kwenye Biblia hapa, akamalizwa. Mambo yalipokuwa magumu, kila kitu hakiendi, hasikii neno la Bwana tena.
Sauti ile haisikii tena. Sauli akaamua kwenda kwa wachawi. Kaenda kwa mchawi wa Endor, akajibadilisha sura, akavaa mavazi mengine, akaingia kwake, akamwambia, naomba uniitie mzee mmoja huko, nataka niongee naye. Na kuna watu wako hapa na nyinyi mlishapelekwa kuongea na babu zenu waliokufa zamani. Sema nataka niongee na babu kidogo. Lakini cha ajabu anayeongea ni mganga. Yaani mganga ndiye anayejidai ndiye huyo babu, anakuambia, oh, nimekuja kuongea na wewe siku hizi huendi nyumbani. Alivyofanya hili kosa tu, shida ikaingia. Soma kitabu cha Nyakati ya kwanza sura ya 10 fungu la 13. Na kabla hatujafunga makambi haya, ikiwa kuna kitu ambacho ulipewa na mganga, nakupa ushauri wa bure. Hatuna haja ya kujua jina lako, haisaidi. Kafunge tu kwenye bahasha kale kadubwasha. Tembea kwa muda wako unaojua hakuna mtu atakaye kuona. Kadondoshe tu hapa kwenye mimbari pa, au hata kwenye hicho cha mafundi mitambo hapo. Dondoshea tu hapo. Wakikimbia waje tuwaombe wapate upako mpya. Weka tu hapo. Hatuna haja ya kukufahamu ni nani, usihangaike. Hakuna haja. Hatutafuti sura yako, tunataka wokovu wa roho yako. We kalete kadondoshe tu pale papo, alafu tutachoma. Tutachoma wala hakuna shida. Usiandike jina lako, hatuna haja ya jina lako. Weka tu hapo. Kwa sababu hivyo vitu ukiendelea kukaa navyo vinakuletea athari, vinavuta. Vinawavuta wale waendelee kukufuatilia. Ndio maana wakati wanavamia Yeriko, Mungu aliwakataza akawaambia, msije mkachukua miungu yao, teketeza. Maana najua ikiwa ndani inaonana, inavutana. Hebu ngoja nikuchokoze kidogo. Mkakaa katika nyumba watu 8. Wengine wakawa wamezindika mazindiko yao ili wasumbuliwe na wachawi. Mtu mmoja akaamua yeye hatazindika. Na haombi, hafanyi maombi, ila tu hajazindika. Na haombi, umenisikia vizuri eh? Kanisani haendi, ila hajazindika. Wachawi hawamuwezi. Ni ngumu kuimeza lakini elewe hiyo. Wachawi hawamuwezi. Yaani wenzake wote wamezindika, yeye akasema sizindiki, kanisani siendi. Kila wakija pale hawagusi. Unasema sasa mchungaji nakuaje na yeye haombi? Kasome Biblia yako vizuri. Anasema yeye huwanyeshea mvua wema na ila ukajaribu kuzindika pap. Unasema nahamia Dodoma, lazima nijiweke vizuri, nijizindike. Ile ukitoa Dodoma pap, wenye mji wanakuona. Amekuja, ngoja tumbipu. Advertisement ya kwanza unajikuta uko stendi. Lazima akupime umekuja kujaje. Nyakati ya kwanza 10:13. Soma ndugu yangu.
Nasema basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake.
Sikiliza vizuri, rudia rudia rudia, nataka watu waipate.
Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana.
Kosa gani?
Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika.
Alikataa kushika neno la pili.
Na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi.
Na tena Narudia, narudia. Narudia hii tena ingie kwenye akili yako. Mtu yeyote hata kama umezungukwa na wachawi 100, lakini ukasema mimi namshikilia Yesu, hawawezi kukuua. Hicho kitu hakiwezekani. Aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Yaani haiwezekani kabisa. Unajua kuna saa unaweza ukanitazama ukasema wewe mchungaji wewe, wewe mchungaji wewe. Nikwambie nimefanya mkutano Sumbawanga, utaniambia nini? Utaniambia nini Sumbawanga? Na wakabipu. Nikafanya Ukerewe, Murutunguru. Wakabipu. Nikaishi Kitunda hapo pembezoni tu kulikuwa na mama mmoja amempangishia mganga.
Anasumbua hapo, anachoma maubani na nini. Maombi yakafanyika hapo. Siku moja tu niko ndani nataka kufanya maombi, nashangaa ubani unaingia. Nikamwambia Yesu, wewe unaishi ndani yangu. Siku hizi unapenda ubani. Nilijua hivi vitu uliviacha agano la kale. Sikilizeni niwaambieni. Natamani hata watoto wetu hawa wadogo. Nimependa sana. Niko hapo wakati nyinyi mnaendelea huku, nasikiliza sana vipindi vya watoto kule. Hawa walimu mliowaleta ni watu wazuri. Mimi siwajui hata sura. Nimewasikia jana wanawafundisha watoto nguvu ya maombi. Nikasema safi kabisa. Haya ndio makambi tunayotaka. Mtoto mdogo akue akijua Mungu ana nguvu. Maana ulimwengu tunaoingia, vikatuni ambavyo wanaonyeshwa vingi vina mambo ya kichawi. Vingi. Mtoto huyu mjengee uwezo wa Mungu kwamba Mungu ana nguvu kuliko wote. Jenga hiyo iendelee kukua hivyo hivyo. Niliwatolea kisa hapa cha mtoto mmoja hapa hapa Dar es Salaam. Yuko hapa hapa Dar es Salaam hapa. Aleta kwangu akiwa mdogo sana hivi, anasumbuliwa na nguvu za giza. Tukaomba, nikamwambia mama yake, sikiliza, mimi narudi Dodoma. Huyu mtoto umeshamleta, tumemuombea, atajenga imani kwa pasta. Lazima tumjengee imani kwa Yesu. Na umri wake huu, katoto kananisikiliza tu, kananisikiliza. Nikamwambia sikiliza. Sasa kwa sababu najua wanaangalia vikatuni, nikamwanzia kwa level yake anayoielewa. Nikamwambia umewahi kuona kuna katuni fulani ambaye ana nguvu sana katika mikono yake? Nikamtajia jina, akasema ndio, namfahamu. Nikamwambia sasa sikiliza. Kwa sababu wakati tunaongea nao kuna saa pepo walikuja, walivyokuja tukaomba wakakimbia. Yeye aliona wanavyoshambuliwa. Nikamwambia uliona jinsi walivyoshambuliwa sasa ile? Akasema ndio. Nikamwambia sasa uliona walishambuliwaje? Anasema nilikuwa naona mkono wako ulikuwa unatoa moto, wakapigwa wanabilingika namna hii. Nikamwambia sasa sikiliza, nakuhamishia hizi nguvu hapa, nakupa na wewe. Kakacheka, ah, pastor nipe. Nikamwambia nyosha mkono. Akanyosha. Aliponyosha nikasema Yesu, hizi nguvu ziingie kwa huyu mtoto na yeye awachome kwa moto. Akanitazama sema, pastor ndio imeisha? Nikamwambia imeisha hiyo. Sasa ukiwaona wakija, wanyoshe mkono tu kwa jina la Yesu. Tukaendelea na stori za kawaida za kuwatia moyo wazazi wake na nini, nguvu ya Mungu. Dakika za kuhesabu wale jamaa wakaja tena. Ile wanakuja, kaniambia pastor, hao wanakuja upande wa dirisha. Nikamwambia mimi sihangaiki na wewe, Yesu wangu ni Yesu wako, shughulika. Akafanya mkono tu hivi kwa jina la Yesu. Mtoto alicheka. Namwambia unacheka nini? Anasema amepigwa hivi. Nikamwambia endelea hivyo hivyo. Haleluya. Moja ya sababu iliyonisukuma kuandika vitabu viwili, Siri ya Maombi Yaliyojibiwa na Silaha Saba za Kiroho, sababu kubwa ni hii. Hata hapa nawatangazia, idadi ya wachungaji ni ndogo ukilinganisha waumini. Kwa kila mtu akitafuta msaada kwa mchungaji utakufa. Lazima uwe na nguvu ya kwako ambayo Mungu anakupa ya kupambana. Na hii nguvu utaipata kwa imani. Amini ya kwamba inawezekana. Lakini ili ije katika maisha yako, hakikisha umeondoa miungu migeni kwako. Pasiwepo na chochote cha upande wa pili. Sasa kuna baadhi ya watu wanaingia chini ya hatia, anasema nimeleta vitu vimechomwa, lakini kuna vingine hata sikumbuki, kuna vingine tulichimbia. Hapo ndipo nguvu ya Mungu inafanya kazi sasa. Kwa vile usivyoviona visikupe pressure. Vingine mlichimbia miaka 20 iliyopita visikupe pressure. Wewe mwambie Mungu, ninavyoviona ninaleta, nisivyoviona maliza mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Shetani anapenda watu wafie katika dhambi. Na unapoanza kuwa na mahusiano na waganga, unakwenda kupiga ramli, ndipo unafungua milango ili waendelee kutawala maisha yako. Na nimesema mtu anaweza kusema, sasa mchungaji, unaongea mambo haya kwa watu ambao tayari wapo kanisani. Sikiliza, ukweli uko hivi, kuna watu ambao wanasali lakini bado wanaenda kwa waganga. Wala hiyo sio, wapo.
Na wewe ndiye ambaye nakutangazia leo, tubu, rudi kwa Yesu Kristo akusaidie. Hakuna msaada mwingine popote, haiwezekani. Ndugu zangu, wako watu ambao walienda huko walipatwa na mambo mazito. Wewe umepata neema ya kwenda na kurudi, mshukuru Mungu. Nataka niweke vizuri kabla tujaingia kwenye maombi sasa. Unisikilize hapa. Sasa hivi siku za mwisho hizi wanatumia njia nyingi. Moja ya njia ambao wanatumia ni watu ambao wanakuja kukushawishi. Anakuambia kabisa, twende ukafanye hivi na hivi, nitakupeleka kwa mtaalamu. Usiwasikilize. Njia ya pili, wanatumia sana michezo ya kuigiza kwenye television. Kuna ujumbe ni style inaitwa subliminal messages. Zile messages zinakuja, ukiangalia ule jinsi wanavyocheza ile movie, huwezi kujua kwamba kuna mambo ya kishetani yamejificha ndani yake. Kwa unajikuta unakuwa addicted, unaendelea kuangalia, unaangalia mpaka inakukamata kabisa. Na hizi nguvu zikiingia kwako huwezi kushtuka. Lakini moja ya dalili ya kwamba umeanza kuvamiwa, utajikuta automatic hamu ya kwenda kanisani inapungua. Unaanza kujisikia hamu ya kuomba inapotea. Ulikuwa unaweza kukaa na kusoma Biblia vizuri angalau kwa muda fulani, inaisha. Wakati mwingine ukisikia hata nyimbo zipo hapo watu wanaimba ili waweze kusali wakalale pale nyumbani, unakereka. Kwa unajikuta unatamani uje wameshamaliza ibada. Dalili nyingine unajikuta kwamba ukijilazimisha kusoma neno la Mungu unaanza kupiga miayo sana. Hizi ni baadhi ya dalili ya kwamba tayari umevamiwa. Wazazi, katika mashule ya sekondari watoto wetu wanakwenda kusoma huko, mawakala wametumwa huko kuwa-initiate watoto wetu waingie kwenye ibada hizo. Wametumwa, wako huko katika mashule. Pata muda wa kutosha wa kuongea na mtoto wako, mwambie haya kwamba mtu yeyote anayekutoa nje ya Kristo usikubali kufanya urafiki naye. Mkatae huyo, maana mtoto huyu bado hana uwezo wa kustahimili mikiki. Wako huko kila mahali. Njoo kwenye kazi, kule kazini wapo, kwenye biashara wapo. Naongea na wewe, naelewa ninachokisema. Na wanaofuata watu kwa level zao na staili zao wanajua ninachokiongea hapa. Nakataa masuala ya uganga, masuala ya uchawi. Wananisikiliza. Hawawezi kunijia kwa staili hiyo, watanijia kwa staili nyingine. Mmoja akaniambia tunataka tukufanye kuwa maarufu sana, kwa hiyo ukubaliane tu na sisi, mambo yako yatanyoka. Nikamwambia tayari mimi ni maarufu, natamani kupunguza kidogo. Ambia usiongei kama utani. Nikamwambia hapana, namaanisha maana hakuna umaarufu kama kujulikana mbinguni. Ndio kitu cha maana kuliko yote. Watu wa Dar es Salaam wanajua mzee wangu mmoja, wakati tunafanya mkutano hapa Ushindi, mzee mmoja alikuwa mzee wa kanisa anaitwa Mzee Wandwi, mnamfahamu baadhi yenu mnamfahamu. Kuna siku alinijia hapo tunafanya viwanja vya Ushindi, wakaja na gari lao hapo. Kaambia mzee kaa tu karibu hapa. Jamaa wakaanza kunisimulia, tutakupa hela, na mimi nikawatania. Nikamwambia mna ngapi? Dau. Kaniambia kwa awamu ya kwanza kama tutakupa euro kama 200,000. Nikamwambia hizo ni ndogo sana. Hamjafika. Usiombe mtu mfupi akudharau, utajiangalia mara mbili. Hata hiyo ndogo sana. Sikilizeni niwaambie, kuna faida gani kupata mali za dunia hii ukose uzima wa milele? Kuna faida gani kufurahia maisha ya hapa, hata kama ukafurahia miaka 20 alafu ukapotea milele, kuna faida gani? Profesa Mano alikuwa anatusimulia kule kwao Ghana, anasema unashangaa kijana mdogo ana maisha mazuri, ana nyumba nzuri, ana magari, ana nini. Anasema lakini muhesabie tu ni miaka 20 anakufa. Wewe Naambia watu, ukiona mtu anapambana kurudi kwa Kristo, msimpige mawe, msaidieni. Wako ambao wako kule wanapambana kurudi kwa machozi. Sitaki kusema sana, lakini katika watu ambao ninawasifu walipambana vita kwa macho ya kibinadamu wakafika pazuri, ni mwanamuziki maarufu DMX, rapper. Alipambana mpaka mwisho, wanakazana kumwekea makashfa, mara madawa kulevya, mara ubakaji, mara nini, kesi nyingi. Lakini aliongea sentensi moja nilipenda sana, akasema sirudi tena huko, sirudi hata kusalimia. Anasema maadamu nimekutana na Bwana hapa, sirudi. Ambaye bado nikimkumbuka moyo wangu unauma ni Michael Jackson. Alifight, akajaribu kutafuta viongozi wa kanisa, anatamani, lakini kuna ile hali ambayo wanaomjua Yesu wamejijengea status ya utakatifu fulani, ambayo ukiona mtu mwingine anakusogelea unaanza kuangalia ni nani, ni mwanamuziki, mimi. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Alifight sana. Mpaka kuna clip yake moja alirekodiwa na anaongea na dada yake Latoya kama sijakosea, anamwambia waambie waniombee, sio kwamba nimechanganyikiwa, natamani kurudi lakini sioni mtu wa kunisaidia. Mungu atusaidie sana. Na hivi ninavyoongea na wewe sio kwamba hawarudi, wanarudi. Bwana anaendelea kuwavuna, wanarudi, wanarudi wengi sana. Wengi wanarudi. Wengi wanarudi. Siwezi kukuambia wewe, lakini waombee tu warejee. Lakini waonya vijana mnaonisikiliza, hakuna faida yoyote kupata ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako. Naomba msimame. Wakati box la maombi likiletwa huko mbele na wachungaji wakija hapa, mkutano mzima nao unaweza kutembea kuja hapa ili tuwe na maombi ya ukaribu. Usimwache Bwana hata siku moja, usikubali. Mshikilie. Mimi sijui unapitia nini kwenye maisha, lakini nakuambia usimwache Bwana. Watakuambia mengi sana kwamba jikaze tu na wewe ni siku moja, usikubali. Shetani hana urafiki na mtu yeyote. Hana urafiki. Usimwache Bwana. Kiasi chochote unachokipata kwenye maisha yako, fedha iwe ni ndogo kiasi gani, hiyo ni kubwa kama ina baraka za Bwana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Narudia hili tena ndugu zangu mlioko hapa. Ikiwa kuna chochote kile ambacho unasema ninakaa nacho nyumbani kwenye biashara lakini sio cha Bwana, ninakushauri kuanzia leo nenda ukavitoe vitu hivyo, vilete, tutaviteketeza ili uwe huru, usibaki na kitu chochote cha adui. Jitakase. Jitakase. Sijui ni kwa nini Mungu ameleta hili leo, huenda kuna mtu anamtafuta ili aweze kurudi. Mnamkumbuka, vijana ndio wanaweza kukumbuka zaidi, mwanamuziki maarufu wa Marekani ambaye hivi karibuni aliachana na mke wake, akaamua kuimba nyimbo. Katika wimbo alioimba moja wapo ni wimbo wa kumsifia Yesu kwamba ni Bwana. Mke wake aliwahi kuhitaji kutengeneza kanisa lake yaabudiwe kama Mungu. Mmemkumbuka vizuri? Vijana mmemkumbuka vizuri? Anaitwa nani? Jay-Z. Aliwahi kufanya kitu cha maana sana wakiwa na DMX. Unaweza ukaona kama ni kitu kibaya kwa kudanganya, lakini waliandaa show kubwa. Kwa vile ni maarufu, watu wakajaa. Watu walivyojaa wanasubiria miziki mingine.
Jamaa akaanza kuambia habari za Yesu Kristo anayeokoa. Haleluya. Juzi rais wa Zambia naye amekusanya maelfu ya wafuasi wa chama chake wengi wengi wakiwa wanasubiria ahutubie. Akamwambia sitahutubia. Siku ya Sabato ilikuwa. Kaenda uwanja umejaa, akamwambia leo sitaongea na nyie, twendeni kanisani kwanza. Haleluya. Sikiliza hii nataka kuiongea, Mungu akusaidie kuitafsiri vizuri. Ikiwa wana mawakala wao wanashika vyeo vya juu, na Mungu ana mawakala wake watakaoshika vyeo vya juu. Huko huko na sisi tutaenda huko huko. Huko huko tutamtangaza Yesu Kristo huko huko. Msiogope kujiingiza kwenye biashara. Ingia kwenye biashara kwa nguvu ya Mungu. Usiogope. Wanakuambia lazima ukawapigie magoti wao ndipo uanze kupata biashara nzuri. Usikubali. Fanya mkataba na Mungu, weka nadhiri na Mungu wako. Mwambie Mungu, nahitaji nifanye biashara yenye mafanikio bila kumpigia magoti shetani. Na watu waone ya kwamba ni wewe uliyeniwezesha. Acha woga. Bwana anatafuta askari shujaa, jasiri, wasioogopa. Hao ataweka nguvu yake ndani yao. Mungu atusaidie. Wachungaji, naomba mje hapa mbele na hayo mabox ya maombi. Niseme tu kwamba watu ni wengi ambao wanatamani tuweze kuonana, lakini niwaambie kwa uwazi kutoka moyoni, haitawezekana kuona wote. Amini, nguvu ya Mungu iko hapa. Tunaye Mungu hapa. Siku ya kesho ni Alhamis kama sijakosea. Tutakuwa na maombi maalum jioni kwa ajili ya uchumi. Katika eneo ambalo limeshambuliwa sana ni uchumi. Wanahitaji tuwe wahitaji ili watu control. Kachukua kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukakisome. Ellen White aliona kikao. Anasema shetani alikaa na malaika zake wakajadiliana. Akasema tuwafanyeje? Anasema wafanye kuwa wahitaji. Na ukisoma ile ndoto ambayo ameonyeshwa, target ilikuwa ni waumini, target ya pili wachungaji. Anasema fanya wachungaji wao kuwa maskini. Sasa mchungaji wa watu umetembea kwa miguu, umechoka, anakuja mtu anakuambia Prado new model, ila masharti pete. Unasema hivi nikiipiga usiku waumini si hawataniona? Na unaanza kuzoea zoea, unazoea mpaka inakuwa sehemu ya maisha yako. Uchumi ni target yao kubwa. Na nitazame hivi utanielewa ninachokiongea kinatoka moyoni au ninafanya usanii. Ni uniangalie vizuri. Kama kuna kitu kinanipa furaha nikiona ninyi mmefanikiwa kiuchumi, nasikia raha. Yaani fika mchungaji, njoo angalia hii ni ofisi yangu, nasema Mungu, hiki ndicho tunachotaka. Tunataka upande wa pili wajue hatutapiga magoti kwa shetani, lakini bado baraka za uchumi tutakuwa nazo. Amen. Lazima tufanye maombi kesho kwa ajili ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama unahitaji kuandika habari ya mradi wako, andika. Andika tu karatasi yako, weka hapo. Usidharau mradi wako, ulete kwa Bwana. Bwana atafanya kitu. Mungu atusaidie sana. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote,
nena siku zote
na Bwana wako,
na Bwana wako.
Baraka uombe,
baraka uombe
Baraka uombe. Baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima, tafuta daima utakatifu. Kiongozi wako, kiongozi wako awe Yesu tu,
awe Yesu tu,
akikuongoza, akikuongoza katika haki,
katika haki,
utabadilishwa, utabadilishwa kama alivyo. Kiongozi wako awe Yesu tu, usitafute kiongozi mwingine, Yesu tu. Mimi sijui Mungu anasema na wewe kitu gani ndani ya moyo wako, ila ninachojua usimwache Bwana. Ikiwa ulijaribiwa kumwacha, rudi katika mstari. Wakati wachungaji wameshikilia maboksi hayo sasa, naomba tu wachungaji mtengeneze ka round fulani, kwa sababu ya muda umeenda, tutakuwa na maombi mafupi. Ninawasihi sana kila mmoja, kabidhi maisha yako kwa Yesu sasa. Fumba macho na kuachia dakika chache, mwambie Yesu changamoto yako. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa somo la leo. Ikiwa kuna mtu moyo wake ulikuwa unatamani kwenda mbali kujaribu upande wa pili, leo umemuonya asifanye hivyo. Ikiwa yuko ambaye alijaribiwa kaenda huko, leo umemuita arudi. Ninakusihi neema yako isiyo na ubaguzi ikamguse kila mtu. Neema yako ambayo inamvuta mdhambi katika shimo la matope ikamtoe kila aliyeingia katika mashimo hayo. Ninakusihi e Yesu, ukawaguse watoto wako. Wako ambao wamekuja wakiwa wagonjwa, mkono wako wa neema ukapate kuwagusa. Kuza imani yao, kuza imani yao kwa kuwatendea maajabu. Ninakusihi Mfalme, biashara ambazo zilikuwa zinakufa ukazifufue tena. Ninakusihi e Mfalme, uchumi ambao ulikuwa umevurugwa ukautendee muujiza. Lakini muujiza mkubwa kuliko yote ni ushindi wa dhambi. Ninakusihi kila mmoja wetu kamtendee muujiza huu. Yesu, Ninakutukuza, ninakuinua, maana ulileta masomo haya kwa makusudi. Wako watoto wako ambao unawarudisha zizini. Asante kwa kuwa kila ambaye amesikia neno hili amehuishwa upya. Wale ambao wanajiandaa kwa ubatizo, endelea kuwagusa na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ijumaa tuna ubatizo mkubwa. Kila aliyedhamiria mpe afya njema, akabatizwe na kuliinua jina lako. Wanaporudi nyumbani sasa, wapatie wepesi wa safari, ukawatunze na kuwalinda. Neema yako inatosha. Tulete tena kesho tukasikie sauti yako. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.